Manake kwanza ncheke. Mi nishawambia toka mwanzo kwamba nyie ni ma Black Beauty tu kwangu. Ma Black Beauty oye! Mmeutenga eh? Sasa leo ngoja nikuonyeshe unyampila mie. Nikuonyeshe unyampila.
Anataka mfanye nini mkulu huyo?
Mkulu kimbia.
Kimbia mkulu. Ah, we, mimi siwezi kumkimbia mchumba tu huyu.
Athumani Kwicho ukwaju, badilisha kidonge hiki kuwa kiumbe cha ajabu. Fyatuka.
Mkulu unajisikiaje?
Nahisi kishundu kinafanya bwiku bwiku. Ota tena nimi.
Ah, kuku.
Kamgeuza kuku mama yangu.
Kuku jamani, ui.
Tena kuku jike, kuku Aisha mishkaki.
Amelitaka huyo.
Mama yangu. We Athumani Kwicho, tunakuomba kumradhi, ondoka.
Ndio uondoke baba.
Naondoka vipi wakati ndio kwanza kumeanza kuchangamka? Nyie si mmenitaka?
Inatosha, ndio tulikutaka, inatosha.
Nasema nyie si mmemtaka Athumani Kwicho.
Inatosha.
Hatukutaki tena baba.
Mimi sasa nimekuja kukiwasha.
Inatosha, ondoka.
Ah, siondoki.
Ondoka bwana wewe.
Masheta mdonyole ashanipanda mie. Athumani Kwicho, ukatili na udhalilishaji unaofanya unatosha. Naomba utuache tuomboleze. Tuache tuomboleze Athumani Kwicho, ondoka. Siondoki. Bado nina hamu ya kuwalambisha dole wote hapa kilingeni. Nitaanza mmoja baada ya mwingine.
Athumani Kwicho mjomba.
Mie si mjomba wako.
Basi anko, mi hapa historia yangu ni fupi kidogo katika maisha yangu. Mimi sina hobi ya uchawi kabisa. Lakini Bimlole aliniita, mwanangu Nondo, nikaitika abe.
Abe gani we Nondo?
Nikaitika. Akanambia mwanangu we sura yako ya kinyang'indo. Nikamuuliza kwa namna gani? Akanambia unafaa kuwa mchawi mweusi. Nikamwambia mama, mimi mbona hobi yangu ya kulima miogo na umwagiliaji wa nyanya chungu. Akanilazimisha ndo nikawa mchawi. Ila mimi Athumani Kwicho baba, naomba niende nikaendeleze na kilimo changu cha miogo.
Awe.
Nondo, wewe ndo mwanaume uliobaki hapa. Ukianza kuleta historia zako za kifatuma hapa, hatukuelewi. Wewe kama kuyadavyangula, tumeyadavyangula wote kwa pamoja. Kama kuselembwa, tuselembwe wote. Hakuna kujifanya eti oh, mi hapa sio mchawi wamenilazimisha. Ushawahi kuona wapi? Hivyo hauogopi?
Alafu Bi Kachala ndio usiongee kabisa. Unayakumbuka maneno yako?
Maneno gani we pila?
Wewe si ndio ulikuwa unasema kwamba huyo Athumani Kwicho ni Joyce tu kwako?
Joyce gani?
Joyce Ukwaju.
Usinitafutie kesi wewe.
Athumani Kwicho, mimi na Bi Kachala tuko tayari tufanye chochote kile.
Bimlole nikaushie ujue.
Tuko tayari, ila mwanangu Nondo mwache aondoke, hana hatia.
Mimi niondoke.
We bwabwa, wote tuna hatia hapa.
Nyie msinipangie. Mimi hapa siachi hata mtu mmoja. Hakuna yoyote nitakayemwacha hapa. Si Nondo wala nani. Wote ndo nyie nyie tu, kizazi cha Fatuma Kiuno. Siwaachi. Lakini Athumani Kwicho, ungezingatia shepu.
Shepu hii wapi hapa?
Si hapa, kwani unioni? Huwezi ukanimaliza bibi, nimezeeka na utamu wangu, shepu ninayo.
Shepu gani huyu?
We Bi Kachala usitupigie kelele. Shepu iko wapi hapa?
Macho umeatia kwenye kishundu.
Hebu toa hapa kibanio chako.
Yaani anapendaga kujipa pointi 3 huyu. Shepu hapo sasa iko wapi?
Nyie mnaangalizia wapi?
Hebu sogeza mshumaa huo hapo. Mshumaa wa nyokwe, msimdiskasi mabwabwa nyie. Hata kama nina mshumaa haukuhusu Bimlole. Kaupenda hivyo hivyo Athumani Kwicho.
Ah, mie sijaupenda we.
Umeupenda. Mie sijakutaka. Kwanza usiniharibie jina Bi Kachala. Ujana wako umekula na kina mjomba Nchumali. Yataka kundonyola na mie. Sikutaki. Nyie hapo mateka saa hizi hapa. Hatoki mtu hapa. Atoke nani? Mimi hapa sitoki. Kama wataondoka Bimlole na mwanawe Nondo, waondoke tu. Lakini mimi nitabaki na wewe Athumani Kwicho, nakutaka.
Kwa shepu gani?
We, mi nakutaka Athumani Kwicho.
Ho, ni katika hali ya umalaya usiokuwa wa kawaida.
Msinidiskasi.
Tangu nzaliwe mimi sijawahi kuona mwanamke anamlazimisha mwanaume kiasi hicho. Kama hakutaki hakutaki tu Bimlole, tuliza kidonge hicho. Athumani Kwicho, nakutaka. Niko tayari kukisaliti kilinge cha wachawi kwa ajili yako. Yataka kuntonyonya.
Nina mwanangu kwa mgongo.
Nina mwanangu kwa mgongo.
Usekuntonyonya.
Nina mwanangu kwa mgongo.
Nina mwanangu kwa mgongo.
Usekuntonyonya.
Nina mwanangu kwa
Nina mwanangu kwa mgongo.
Kumbe mna vibe mabwabwa nyie.
mgongo.
Sasa mie nasemaje? Naondoka na huyu kuku. Sikutaki Bi Kachala, niwache.
Athumani Kwicho, nimelimind futa hilo baba.
Sitaki mie, nimelitunza. Kuku kishingo fyatuka, tuondoke.
Asa unampeleka wapi mkulu jamani?
Unampeleka wapi mkulu?
Naenda kumpika makange. Athumani Kwicho, unaubejula moyo wangu kimankumanku.
Acha umalaya we Bikachala.
Nondo uniache. Akuache kwa shepu gani? Pila mdundo wewe. Msaliti mkubwa Bi Kachala. Badala ya kutia kelele mkulu wetu kachukuliwa anaenda kuliwa makange, wewe ndio kwanza unatia kelele, unalililia futa la Athumani Kwicho. Bwabwa la mabwabwa.
Unaongea sana Bimlole, kama unajiweza njoo tupigane.
We, nitakudonyola kwenye kidonge hicho. Mama yangu muache. We ni msaliti, unabisha nini?
Msaliti dawa yake moja tu, kipara ngoto huyu.
Msinisakame mapila nyie. Hivi kumbe nyi hapo mabwabwa eh.
Na hamtaamini siku nikiondoka hapa na kuwaachia kilinge hiki na ishia zangu kwa Athumani Kwicho.
Hapana Bi Kachala, usiondoke.
Nibaki hapa kwa ishu gani? Siwezi kubaki katika kilinge ambacho hakina hata mwanaume mmoja.
Nondo si huyo Bi Kachala.
Sasa we Bimlole, ukiambiwa lete wanaume utamleta Nondo?
Sasa mimi nina shida gani?
Mwanangu, mbona kidume?
Huwezi kuleta kimchuchu hiki, kidogoli,
Kimchuchu kivipi?
Matusi haya.
kibamia mcheche. Bi Kachala, jike lenye sura mbaya, jike lenye sura mkubulo, ngozi yake nyeusi ti kama kisigino cha sokwe mwenye utapia mno. Wewe ndio ungetakiwa saizi unatujadilisha kuhusu namna ya kumsaidia Mkulu, lakini mawazo yako ni ya kisaliti, sijapata kuona.
Wewe njoo tupigane.
Upigane na nani Omali?
Mimi sio Omari wewe.
Kwa sura gani hicho kikombe? We Omali tu.
Haya, mi nasepa hapa na sitarudi tena.
Sepa bwana, si wenyewe hatumaindishi usaliti na tushajua we ni adui yetu. Ondoka nenda, na tukwambie tu, kilinge cha wachawi weusi kitabaki kuwepo na hakitateteleka kamwe. Pila we, kwenda huko.
Naondoka.
Toa kikombe hicho, shepu mshumaa, kibinu mtelezo, kipembe mnato, mbunyeto usiokuwa na akili timamu. Bibi huyo.
Ondoka sasa, toa vibanio hivyo.
Na sepa kwanza nishaichapa ya Nondo, nishaitandika babu we. Hana maajabu, ana kindiondio na penya, baki nalo hilo Bimlole. We Nondo, Bi Kachala amesema amechapa ya kwako kivipi? Ulimwachia kidali eh?
Mama muongo huyo. Mi hapa hajaichapa, anadanganya.
Sasa amejuaje kama una kidogoli? Amejuaje?
Ni utabiri tu wa hali ya hewa mama. Mi hapa sina kidogoli. Huyu hapa Bi Kachala muongo.
Nondo mwanangu, najua Bi Kachala ameitandika na si uongo, ni kweli. Huwa abwabwajagi yule. Sasa kwa nini umekubali kuguswa na bibi kizee kama yule? Hujawaona vijana wenzako wewe?
Mimi nilitulia zangu kule kwenye shamba la miogo, mara akaja Bi Kachala ananiambia, we dogo, mi hapa mwenzako naumwa na kinyengemulo. Nikamwambia kinyengemulo gani? Akasema hiki hapa nataka dawa, ndo akaninajisi.
Yaani kirahisi kabisa mwanangu Nondo, unalegeza domo kweli.
Sasa mi hapa
Sasa achana nalo, ndio shatafunwa hivyo tena. Hapa cha msingi ni kuwaza tu namna ya kumsaidia Mkulu. Mbona kama huyu kuku si yeye, imekuwaje? Hapana, nisije nikamla mtu kuku makange, kumbe si yeye, nikamla mtu mwingine asokuwa na hatia. Ngoja nimrudishe katika hali yake ya kawaida. Kuku mdonyole, ningekula makange leo weye na wali, lakini nina wasiwasi, roho yangu hainitumi kukula makange. Weye ni nani? Fyatuka, rudi katika hali yako ya kawaida.
hapa ni wapi? Athmani Kwicho?
Nilijua tumie, ndio maana roho ilikuwa hainitumi. Ilibaki kidogo tu nkule makange, nishanda awali huko ndani. Imekuwaje weye Jafari Kidundo kuingia katika njia zangu?
Athmani Kwicho, mimi sikuwa na nia ya kuingia katika njia zako. Imekuwa ni ghafla sana. Karaba amepanga kutuangamiza. Mchawi yule.
Athmani Kwicho, nimeamua kukufuata hadi huku nyumbani kwako. Hii inaashiria kwamba nakutaka, nimeremind futa na nitakuwa na wewe kishundu kwa kishundu, sikuachi. We Bi Kachala wachanganikiwa, na unakoelekea huko mie nitakutofyola, nitakutofyola. Ondoka hapa. Athmani Kwicho, kumbe mie hapa bado haunijui eh? Nikiongeaga jambo na maanisha, nimekwambia mi nakutaka na hapa siwezi kuondoka. Sasa mie kidonge hicho nkipeleke wapi? Nakwambia Bi Kachala ondoka kabla sijakunusisha kwapa la sokwe mtu. Athmani Kwicho, siondoki, nakutaka, na ukizidi kunilazimisha niondoke nadondosha kitope.
Kitope gani?
Najisaidia kasri nzima hii.